Kwa hiyo tunachosema kitu kimoja, kila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi atakuwa Mandonga, na huyo anajiita jina lake sio nani, mimi siwezi kumtaja jina kwa sababu anatafuta umaarufu. Kwa hiyo wakati wangu mimi sio wakati wake. Yeye apambane na wakati wake, akiona ni mgumu ajichanganye kwenye wakati wa watu kazi. Atajua tu kuna faida iko wapi, hasara iko wapi. Ndio hii ya desturi yetu.
Sawa. Mandonga ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza aliulizwa kuhusiana na masuala ya muziki akasema anamkubali Diamond Platnumz, lakini tumeona kwenye page yake Diamond hajakuposti bwana baada ya kupata ushindi kutokea nchini Kenya. Hii kwako umeipokeaje?
E bwana, mimi sinaga dukuduku la moyo kwa sababu najua wakati wa Mandonga mtu kazi ndio wakati wake na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ataendelea kuwa mimi nampenda, atakuwa shabiki wake mzuri, na Mandonga mtu kazi atabakia kuwa Mandonga. Kwa hiyo kuniposti sio sosi, yani sosi taifa limeitika, Mandonga karudi na bendera ya taifa Tanzania. Ningepigwa mimi nje singekuwaje? Mabondia wengi wa Tanzania wakienda nje wanarudi vipolo. Mandonga karudi mtu kazi na afu hana kasoro yoyote. Au unaona na nundu nimevimba kokote? Nimepasuka? Hakuna. Mimi nimeenda kupambania taifa la Tanzania. Kuna wakati nilimtolea Hasani Mwakinyo, nilimwambia yeye ni bondia wa mchongo. Kwa sababu gani? Hawezi kwenda kupigania pambano la taifa alafu anakuambia mara kiatu kinanibana, mara nilisahau begi kwenye ndege. Kama Tanzania Mandonga mtu kazi, begi alipotei kwenye ndege. Leo wewe uko Ulaya, begi linapoteaje? Eh? Kwa hiyo ni vitu vya uongo. Pigana mpaka ufie ulingoni. Ukiona hujakufa watakupeleka ICU, utakuwa na hali mbaya, watu watajua jamaa kapigania taifa. Sasa mimi nilikwenda kupigania taifa na kurudi na bendera ya Tanzania. Nadhani wa Tanzania wameona hii ndio bendera yetu. Ingepigwa hii, maana hata sisi wote wa Tanzania tumezalilika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, taifa la Tanzania liko imara kama Mandonga mtu kazi.
Baada ya ushindi wako huo wa Kenya, salamu zako kwa Mwakinyo kwa sababu inaonekana ni kama bado unamtamani.
Ana salamu tena huyo kilaza tu. Nikikwambia ana salamu kilaza tu. Yaani mimi nishaika ahadi yangu hivyo kwamba akipita mbele hata bure tunaruka naye. Kwani yeye ni nani katika taifa la Tanzania? Tanzania lina watu, na ukiwaheshimu watu wa Tanzania basi amini utafika mbali. Mandonga mtu kazi huwa anajiamini. Na nishamwambia pita mbele, wewe unataka sparring, sparring manake nini? Mimi ngumi zangu zote sichezi sparring, mimi sparring mechi mzee. Wewe kaa mbele afu utanielewa Mandonga anaweza au hawezi. Na mimi ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi nashukuru taifa langu linanijali sana.
Tumempiga ngumi inaitwa Sugunyo. Tukipata pambano na Mwakinyo tutampiga ngumi gani huyo?
Na ikifikia wakati wa kumtaja taja sana mtu anaweza akawa star Tanzania. Huyo ni kilaza mzee. Mbona ngania kila one time kumtaja mtu kilaza? Sisi tunataja ma professional champion waliokuwa Tanzania. Mandonga mtu kazi kila pambano lake anakuja na slogan mpya. Kaa ukijua nimekuja na ndoige, nimekuja na ngumi mchomoko, nimekuja na peresu peresu, nimekuja na ngumi kama ngoma, nimekuja na mtumbu wa kibwengo. Kuna bondia gani Tanzania anaweza kabadilisha slogan? Basi ni Mandonga pekee ni bondia ambayo anaweza kabadilisha slogan. Na afu ninavyoongea mimi naongea kwa power mzee. Hamna utomoji bondia yote akaongea kama Mandonga mtu kazi. Akiongea hivyo anaenda kulazwa huyo. Hana nguvu kwa sababu Mandonga ana power na amezaliwa na Mungu, amepewa nguvu zake. Ni hivyo tu.
Okay, sawa. Mimi nakumbuka niliona mwalimu wa Mwakinyo aliulizwa kuhusiana na swala la kupata pambano na wewe na akasema bwana hahitaji tena kukuona ukimzungumzia Mwakinyo. Lakini I surprise leo kukuona umeongea, ina maana ile interview hukuiona ama
Hata kama mwalimu anakaa mbele nampiga tu.
hata kama
Sio hata mwalimu mwenyewe akaa mbele anapigwa na Mandonga. Mandonga mtu kazi. Yaani anaga fagio. Yaani kazi yangu ni ngumi na mimi ndio nimechagua kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi naipenda ngumi kutoka moyoni. Ndio maana nikakwambia kauli moja, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Kwa hiyo kama anatokea mtetezi juu ya huyo bondia, apite mbele yeye chap kwa haraka. Sheria ya Tanzania tunaruhusiwa kusaini pambano na tukapigana. Tuombe mapromota tu waendelee kutokea kwa bidii, watusupport sisi michezo yetu na taifa letu la Tanzania litusapoti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania naye atusapoti tuweze kufika mbali. Lakini kuhusu mabondia kama kilo tunaendana mzee, yoyote anapita mbele.
Yoyote. Na nimeona una pambano jingine sasa hivi linakuja hivi karibuni. Umejiandaje na hilo pambano?
Me heavy strong one day yes. Yaani Mandonga kila siku ya Mungu napamka salama, mimi ndo muda wangu wa mazoezi. Nafanya mazoezi kila siku ya Mungu, nakula vizuri, nalala vizuri.
Na udhamini wangu mkubwa wa Magic Builder International ambayo inauza White Hall Skim Put, wanamlea Mandonga vizuri. Kuna Robi One Farmers ambao anamlea Mandonga vizuri. Kuna Dick Sound habari ya mjini yuko Magomeni hapo. Bwana wanamlea Mandonga vizuri sana. Na hivi kesho yenyewe nimeitwa hapo nikachukue gari ya kutembelea Dar es Salaam mjini. Na Dick Sound ni free port, napewa gari mpya ina stika zangu Mandonga, kila kitu chabandikwa. Ya.
Mandonga tayari anamiliki gari sasa hivi.
Ya Kinyamwezi sio poa.
Unawaambiaje wapambanaji wenzio ambao wanashindwa kumiliki gari, wanashindwa kushinda nafasi kama ambayo wewe unaishinda?
Kikubwa nachosema mimi cha kwanza, sisi mabondia tuwe na fursa ya kuongea, tuwe na fursa ya kupigana, lakini cha kwanza kabisa katika maisha, kwanza uwe na nidhamu, umheshimu kila mmoja, utambue maana nidhamu ni nini. Ukiwa na nidhamu utaheshimu wazazi wako na utaheshimu watu unaona nje. Ukimwona mkubwa utamheshimu, ukimwona mdogo utamheshimu. Alafu kingine, tunapopata riziki 200 300, kaa ukijua sio wewe ndio umeandikiwa upate peke yako. Kuna watu wasiojiweza mzee, kuna mayatima, kuna walemavu, kuna watu wasiojiweza kama mabibi, kuna mababu unawakuta mtaani, kuna watoto wadogo. Malaika hana dhambi. Kwa hiyo ni watu ambao kuangalia kwamba ukipata riziki na wewe wajali watu wao. Cha kwanza heshima, cha pili kuwa na nidhamu na watu wasiojiweza.
Sawa. Mandonga, ni kwa namna gani ilikuumiza baada ya kuona baadhi ya Watanzania wakizusha taarifa kwamba umepigwa ikiwa ilikuwa bado hujaanza kupambana?
Hizo taarifa hazijaniumiza mtu kazi, kwa sababu anajua mdomo ni nyumba ya maneno, alafu hapa ndo store yenyewe. Yaani hizo hazijaniumiza. Baada ya kusikia hivyo nilipata bonge la flav, nikawa na power. Kumbe Watanzania wananiongeza nguvu. Mandonga anapoingia kupambana nisikumbuke kama niko Kenya, nikumbuke niko taifa la Tanzania. Watanzania ndio maana wakaweka habari zao. Kwa hiyo sio mbaya na sio za kuvunja nguvu, ni changamoto za kuongezea power kwenye mchezo wako wa boxing. Kwa hiyo mimi nawashukuru Watanzania wazidi kuchochea na wazidi kuweka chachu ili tufike mbali zaidi.
Sawa. Kuna video yako moja umeonekana wakati ambao wimbo wa taifa ukiimbwa ukimwambia ndugu yako kwamba vua kofia. Mandonga, ulifikiria nini?
Sio nafikiria nini kwenye mchezo wa boxing, sio mtu wa leo. Mabondia unajua wewe mastaa ni wakubwa Tanzania. Ila nikwambia leo walikuwa wanakuja gym na tunawafundisha ngumi. Unawajua wewe Tanzania hapa mastaa, sio wa kwanza wala sio wa pili. Sawa, tukimtaja tu Kiduku, tukimtaja Francis Cheka, ni watu ambao wanamjua Mandonga Mtukazi ni mtu wa aina gani na kaanza ngumi mwaka gani. Mimi nimeanza ngumi muda mrefu, ila rekodi yangu kwenye ngumi ilikuwa haijatoka sasa. Mimi nimeanza ngumi mwaka 2000 mzee. Kwa hiyo najua neno taifa. Na huyo mwenzangu nilomsua ni meneja wangu vile vile. Sio kwa maana alikuwa hajui nyimbo ya taifa ni nini. Yaani meneja alikuwa na mazonge kichwani ambayo yalomkabili kwamba akilifikiria taifa. Eh bwana, heshima gani tunaweka kwenye taifa? Eh bwana, wale watu wako Kenya. Kuna watu wanaita Mandonga, kuna watu wanaita Wanyonyi. Sasa leo kuita Wanyonyi wawaiti, huyu bwana akawa anatafakari, Mandonga leo anaweza katoka salama hii mbavu kweli? Na hii mtu imeshiba? Haiwezekani. Kwa sababu Wanyonyi wanaosema ni mtu ambaye bondia wa zamani, bondia slow, kakae kesho kwenye runinga, hebu angalie kwenye rekodi yake au kwenye simu yako. Uangalie bondia wa aina gani anafanana na yule. Ni bondia ambaye yuko strong na bondia wa madola yule. Sio poa. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na fringi sana anaifikiria mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamstua, oya, hii ni nyimbo ya taifa inaimbwa mzee, tusipozeshe. Na kweli chap akakata kofia, maisha yakaendelea.
Okay, sawa. Mandonga, asante kwa muda wako.
Neno moja labda kwa Watanzania, una neno gani?
Neno kuu kwa Tanzania, tusapotiane kwenye mchezo wa boxing, tusianze kutunga maneno tukakubali nchi za jirani kuliko kupeana sapoti wa Tanzania wenyewe. Hivyo tu tusaidiane na tupendane wenyewe kwenye taifa letu la Tanzania.
Na neno moja kwa Shabani Kaoneka, maana analalamika sana kufikia hatua mpaka anaenda kwenye makanisa na nini.
Hao ndio tunaongelea yale yale ya mwaka juzi. Huwezi kunitajia vipolo katika maisha haya. Ya mchango wangu unabaki pale pale. Nilimwambia nimsaidie msingi, mchezo wa boxing achane nao. Matajiri ndio sisi kwenye mangumi haya.
Alisema kama unatamani kumsaidia Msingi basi mkutane kwenye ulingo. Hiyo pesa umpatie ukiwa ulingoni.
Ulingoni kwa brand yangu mimi naendana na nani tena mama? Mimi nalala hoteli $200. Yaani hoteli dola Kenya dola